Wapalestina 10 wauawa shahidi Gaza, idadi ya vifo vyafikia 23,708, majeruhi wapindukia 60,000. Ndege za kivita za utawala wa Kizayuni zimeshambulia kwa mabomu eneo la karibu na makazi ya wakimbizi wa Kipalestina mashariki mwa kivuko cha Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina wasiopungua 10 wakiwemo watoto kadhaa. Wakati huo huo, ripoti iliyotolewa mapema leo Jumamosi na channel ya television ya Al Mayadeen, vikosi vya wanamukawama wa Palestina vimepambana na vikosi vya jeshi la utawala wa Kizayuni katika kitongoji cha Adura karibu na mji wa Al Khalil kusini mwa ukingo wa Magharibi. Jeshi la Kizayuni liliwataka wakazi wa Adura kubakia manyumbani mwao na kutotoka nje ya nyumba zao kwa sababu yoyote ile. Katika upande mwingine, duru za usalama wa Israeli zimeripoti kwamba mlowezi mmoja na askari mmoja wa jeshi wamejeruhiwa katika shambulio lililofanywa na wanamukawama kwenye kitongoji cha Adura na kwamba vikosi vya utoaji huduma za msaada vya Israeli vimetumwa haraka mahala hapo. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limetangaza katika taarifa kwamba Wapalestina watatu waliokuwa wamejipenyeza kwenye kitongoji cha Adura wameuawa katika mapigano na wanajeshi wa Israeli. Habari nyingine ni kwamba tovuti ya habari ya lugha ya Kiebrania ya Walla imefichua kuwa jeshi la Kizayuni limethibitisha kwamba wanajeshi wake 4,000 wamepata ulemavu katika vita vya Gaza, na makadirio yanaonyesha kuwa jumla wanajeshi waliopata ulemavu katika vita hivyo inafikia 30,000. Tovuti ya habari ya Walla imeripoti pia kwamba makamanda wa kikosi cha 8226 na kikosi cha 363 cha jeshi la Kizayuni wamejeruhiwa katika vita na wanamukawama wa ukanda wa Gaza. Hivi karibuni jeshi la utawala wa Kizayuni lilitoa takwimu mpya za idadi ya askari wake waliojeruhiwa katika vita vya kimbunga cha Al-Aqsa kuanzia tarehe 7 Oktoba hadi hivi sasa, na kutangaza kuwa katika mapigano ya saa 24 zilizopita yaliyotokea kwenye maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza, askari 15 wa jeshi hilo wamejeruhiwa, watatu kati yao wakiwa katika hali mbaya. Jeshi la Kizayuni limetangaza ongezeko la idadi ya wanajeshi wake waliojeruhiwa tangu tarehe 7 Oktoba hadi sasa na kusema wanajeshi waliojeruhiwa ni 2511, ambapo 1999 kati yao wamejeruhiwa tangu ilipoanza operesheni ya nchi kavu katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Wizara ya Afya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, utawala ghasibu wa Israeli umefanya jinai 13 za mauaji ya umati dhidi ya raia, ambapo watu 151 wameuawa shahidi na wengine 248 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa wizara hiyo, idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi katika mashambulio ya kinyama ya mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba hadi sasa imefikia 23,708 na idadi ya majeruhi ni 60,500. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Afrika Kusini yasema Israeli imeshindwa kwa namna ya kuaibisha katika mahakama ya ICJ. Waziri wa sheria wa Afrika Kusini amesema baada ya utawala haramu wa Kizayuni kukamilisha utetezi wake katika mahakama ya kimataifa ya haki kwamba utawala wa Israeli umeshindwa kwa namna ya kuaibisha katika mahakama hiyo ya Umoja Mataifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Ronald Lamola amesema Israeli imeshindwa kwa namna ya kuaibisha kwa ilivyojaribu kupinga mashtaka yaliyowasilishwa na Kusini kuhusu mauaji ya kimbari inayofanya katika ukanda wa Gaza. Lamola amefafanua kwa kusema, tuna uhakika kwamba tumewasilisha mashtaka ya kuridhisha yaliyofafanuliwa kwa kina na mawakili wetu kuhusu jinai zilizofanywa, na leo Israeli imeshindwa kwa namna ya kuaibisha. Waziri wa sheria wa Afrika Kusini ameongezea kwa kusema, mawakili wa nchi hiyo sasa wamebainisha ukweli wa kuridhisha kwa mahakama na sheria iko upande wetu. Afisa huyo wa Afrika Kusini ametoa maelezo hayo baada ya mwakilishi wa Israeli kufika katika kikao cha pili cha kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki na kuwasilisha hoja zake za kupinga mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini. Kikao cha kwanza cha kusikiliza mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli kwa mauaji ya halaiki inayoendeleza kufanya utawala huu wa Kizayuni huko Gaza kilifanyika siku ya Alhamis. Mawakili wa upande wa mashtaka wanaoiwakilisha Afrika Kusini walisisitiza mbele ya jopo la majaji wa mahakama ya ICJ kwamba utawala wa Kizayuni unatekeleza siasa za ubaguzi wa rangi za apartheid dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Wiki chache zilizopita, Afrika Kusini iliwasilisha ombi katika mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague kutaka kuchunguzwa tuhuma dhidi ya Israeli za kufanya mauaji ya kimbari katika vita vya Gaza. Kwingineko, Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran, amesema kuwa Marekani inapaswa kuacha mara moja kuunga mkono jinai za utawala wa Kizayuni badala ya kufanya mashambulizi nchini Yemen, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kupatikana amani kwenye kona zote za ukanda huu. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Amir Abdullahian amesema hayo usiku wa kuamkia Jumamosi kwenye mtandao wa kijamii na kuongeza kuwa hatua ya Yemen ya kuwaunga mkono wanawake na watoto wa Gaza mbele ya jinai na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni inapaswa kupongezwa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran pia amesema Sanaa inaheshimu kikamilifu usalama wa usafiri wa baharini na inachofanya ni kuzuia tu meli za Israeli na zinazoshirikiana na utawala wa Kizayuni, ikiwa ni sehemu ya kuwaunga mkono wanawake na watoto wa Gaza wanaouliwa kinyama na Israeli. Matamshi hayo ya waziri wa mambo ya nje wa Iran yamekuja baada ya Marekani na Uingereza kufanya mashambulio Ijumaa mapema na mapema leo Jumamosi dhidi ya maeneo tofauti ya Yemen kwa kutumia makombora 100 na kupelekea watu 5 kuuawa na wengine 6 kujeruhiwa huko Yemen. Kwa upande wake, Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, amelaani mashambulio ya Marekani na Uingereza nchini Yemen na kusisitiza kuwa mashambulizi kama hayo ya kiholela ni uvunjaji wa wazi wa haki ya kujitawala ardhi ya Yemen na ni ukiukwaji wa sheria na haki za kimataifa. Ameelezea wasiwasi wake kutokana na madhara ya mashambulizi hayo kwa usalama na amani ya eneo hili na duniani kiujumla, na ameitaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua za kuzuia kuenea vita na ukosefu wa utulivu na amani katika eneo hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.